Huko hata huko mbele nikishikwa huwa zisimami, umeona? Lakini huko nyuma mtu akinishika tu hivi, amenimaliza. Amenimaliza kabisa. Yeah. I have one crush. Pastor Kanyari.
Uko na crush ya Pastor Kanyari?
Eh, Pastor Kanyari.
Mbona Pastor Kanyari?
Nakwambia nataka mtu akona utambi.
Sawa, tumia kamera kuambia Pastor Kanyari uko crush na yeye.
Eh, Pastor Kanyari, I'm in crush on you. Nakupenda sana. Pastor Kanyari, I love you. Yeah.
Simama muelezee ndio ajionee nini ama ni ile utambi wake tu unaotamani.
Eh, yeah.
So onyesha Kanyari vitu zenye atakuwa anapata.
So Kanyari, I'm here, you see? Yeah. Kanyari. Kanyari. Yeah. I'm here.
Pastor Kanyari utampea style gani?
Dogi, dogi.
Dogi.
Yeah.
Hebu tuonyeshe utamsetia aje?
Eh?
Tuonyeshe utampea vipi?
Dogi. Dogi.
Kwani atakupiga kwikisi? Kanyari nasikia anapiga 1 hour.
Ah, 1 hour.
Akitetemesha tu. Yeye mwenyewe ndiye alisema hivyo.
Ah.
So mechi yote anapaka tu mate.
Asi yote. Sometimes tunatumia anointing oil. Unajua anointing oil?
Anointing oil.
Yeah.
Ndio hiyo maeneo ikue takatifu.
Eh, ikuwe safi, ikuwe safi ndio kufanya nyoka, umeelewa? Yeah. Just tumekaa single for a year now.
One year now.
Yeah. So na nilikuwa nataka mpenzi. Nilikuwa nataka mpenzi.
Kwa natafuta mpenzi.
Yeah. Mimi sijai kuwa na feelings za madem.
Feelings za madem kabisa?
Eh, sijai kuwa na feelings za madem.
Yeah.
Ndio maana mimi nikakuwa na feelings za maboys. So you see, hapo sasa ndipo nikaanza kujua, ndipo sasa nikaanza kujoin sasa kwa gezi.
It is gani?
Quite kama kuna utambi hivi. Ya, nikimshika tu hivi anasikia vizuri.
Hebu tuonyeshe, hebu simama tuonyeshe vile unashika huyo mtu akuwa na utambi.
O, kumshika kama kuna utambi. Eh, na sasa kama time tuna nini? Namshika utambi, umeelewa?
Aha.
Ya, alafu nini na namtokea kidogo hivi. Umeelewa? Yeah.
You're watching
Bunyore.
Finest Entertainment TV. Like, share, and subscribe, then ring the bell.
Leo hii kama kaka dawa, najua kidogo tumekuwa tumepotea, lakini leo hii tumerejea na tutakuwa tunapiga loyalty test na pia few interviews but mostly concerning relationship. Na leo hii kulikuwa na mgeni ambaye ametafuta now it's a few months, though it's trend but semaje, kila mtu ako na right ya expression. So mgeni wetu wa leo, cameraman utatuonyesha, tuambie ni nani mgeni wetu. Mambo vipi?
Poa sana.
Kwa salama?
Poa poa.
Pia mimi niko salama.
Yeah.
Karibu kwa Maya 01 Show. Yeah, so labda waelezee watazamaji jina ni nani, na umetokea wapi?
Okay, kwa majina naitwa Samido.
Unaitwa Samdo?
Eh, Samdo.
Yeah.
Natoka Karen.
Unatokea maeneo ya Karen.
Karen, yeah.
Aha.
Yeah.
Samdo, naona umevaa ama muonekano wako ni tofauti kabisa.
Yeah, mimi muonekano wangu ni tofauti. Mimi kwa upande wangu, upande wangu mimi ni mwanaume msichana.
Mwanaume msichana?
Yeah, ndio.
Kumaanisha we kwa jina la kawaida wasema we ni msagaji ama gay wanasema hivyo.
Yeah. Yeah.
Sasa utakaa chini Samido.
Okay. Thank
Ndo labda usichoke sana hapa kwetu hapa studio yetu.
Yeah.
Si ka nini wetu unamsikia vizuri? Sababu sauti yake ni kama mimi naiona iko chini, lakini kama natumai unamsikia producer wetu. Samido, hebu tuelezee kwanza vile umesema we ni mwanaume ambaye uko side nyingine ama tuseme mwanaume gay.
Yeah.
Ulianza aje ndo ukajipata we ni gay?
Okay, kenye mimi naweza sema mimi sijai kuwa na feelings za madem.
Feelings za madem kabisa?
Eh, sijai kuwa na feelings za madem.
Yeah.
Ndio maana mimi nikakuwa na feelings za maboys. So you see, hapo sasa ndipo nikaanza kujua, ndipo sasa nikaanza kujoin sasa kwa gezi.
Sasa ukisema uko na feelings za maboys, ulikuwa maybe unaona boy akioga ama nini kwa inaku attract wa mwanaume?
Yeah.
Ama ukiona trouser imefura hapo mbele basi unasema huyu ndio type yako.
Yeah, exactly.
Yeah.
Yeah.
So ilianza hiyo feeling ilianza ni after high school, shule, ama ulikuwa tu mdogo, ama vile umekuja juzi?
Ah, nikiwa high school.
Kwa high school.
Yeah.
Ulikuwa boarding ama day school?
Boarding.
Boarding.
Yeah.
So boarding wewe ndio ulikuwa approached ama ndio ulikuwa una approach watu?
Sasa mimi ndio nilikuwa na approach. Si ndio maana nikwambia mimi sijai date dem.
Yeah, date dem.
Yeah.
So ulikuwa una approach.
Yeah.
So high school pia, high school ulikuwa na chali ama high school wengi walikataa?
Ah, sikuwa na vibes. Kuna mwenye nilikuwa naye, tukakaa naye around kama 2 years. Fanya 2 years venye nimemaliza shule, tukatoka, tukaanza kuishi pamoja. Sasa venye tuishi pamoja, akafanya accident.
Akafanya accident.
Yeah.
Oh, accident ikatokea.
Yeah, akakufa.
Mkisema mkiishi pamoja na maisha mlioana.
Yeah, alikuwa amenioa.
Sasa mkioana mna ndio utakupata watoto ama mnaoana tu sababu?
Asi ndio maana nakwambia mimi sijaipenda msichana. Na sasa nioa tu, namwambia tu anioe.
Kwa sababu unajua ndoa yenu haiko recognized na Kenya Constitution. Unaelewa hiyo?
Eh, naelewa. Yeah.
So mlikuwa tu sema mmeoana illegally, si ndio?
Yeah.
So umesema ni Samidoh.
Samidoh.
Samidoh, Samidoh, Samidoh umetutafuta sasa, tuambie. Umetutafutia nini? Sababu kipindi yetu mostly inakuanga kuhusu relationship na hatujaipatana na waseme watu wa jinsia tofauti, seme kama magayism.
Oh yeah.
Mostly tunapata kama ni mwanaume na mwanamke, then tuna support kabisa kwa hiyo njia. So tuambie kabisa umetutafutia, labda ungependa kutuambia, kuambia mafans nini ama kutuambia sisi wenyewe nini?
Okay, mimi kitu nimekutafuta, nimetafuta kwa sababu unajua sasa nimekaa single for a year now.
One year now.
Yeah. So na nilikuwa nataka mpenzi. Nilikuwa nataka mpenzi.
Kwa natafuta mpenzi.
Yeah.
Aha. So maybe for the last one year hujakuwa approached ama wewe huja approach ama nini imetokea?
Walikuwa wanani approach, walikuwa wanani approach but wako na vibe, wako vibe yangu. Yeah.
Oh, wako hawana vibe yako.
Yeah, hakuna mtu alinipata type yangu. Ndio maana nikaamua kutafute nione kama naweza saidika nipate mtu hata kama atakuwa nje ya nje. Yeah.
Vibe yako unamaanisha nini? Vibe yako inamaanisha mtu anakaa jamaa ako na qualities gani?
Yani Quality kama kuna utambi hivi. Yeah, nikimshika tu hivi anasikia vizuri.
Hebu tuonyeshe, hebu simama tuonyeshe vile unashika huyo mtu akuwa na utambi.
Kumshika kama kuna utambi. Eh, na sasa kama time tuna nini? Namshika utambi, umeelewa?
Aha.
Yeah, alafu nikinini na namtoa kidogo hivi. Umeelewa? Yeah.
Sasa tuseme hey. Swali ngumu, swali ngumu ama swali rahisi kidogo.
Okay.
Ah, keti tu, keti tu, keti tu mgeni wetu. Ah, sasa wewe seme sababu kama ni mwanamke anasema anakwanga wet. Sasa wewe kama upande mwingine you feel like unataka kitu unakuwa aje? Hebu tuelezee wenye hatujui mambo kama hayo.
Oh, time kama nataka kitu.
Yeah.
Okay. Okay, kama time nataka kitu, unajua lazima mwanaume ani approach. Ni mimi ni manzi yake. Sasa mimi ni mu approach. Yeah, so tunaanza kama kuromance hapo, unaona? Tukiromance pale na tuna feelings zikipanda sasa ndio tunaanza pale.
Sasa tuseme yake kuromance, kuromance huku mbele si kuna kitu, si ndio?
Yeah.
Huku mbele sasa huwa isimami ama huku mbele inafanya?
Huko isimami. Yeah.
Sasa ni huko nyuma, huko nyuma kunatetemeka ama nini hapi kabisa.
Ni huko tu nyuma tu, yeah, huko tu nyuma.
Hebu tuelezee.
Huko tu huko mbele nikishikwa huwa zisimami, umeona? Lakini huko nyuma mtu akinishika tu hivi, ah, amenimaliza. Amenimaliza kabisa. Yeah.
Sasa bado niko na maswali, but maswali ya kiubishi wanasemaje? Contradictory questions.
Okay.
Wakati wa seme kama seme ni mechi, mnaifanya vipi? Dog style ama missionary ama ni vipi? Mnafanya vipi?
Tutafanya zote, tutafanya doggy, tutafanya missionary. Yaani venye tu unafanya na manzi yako. Yeah.
Hey, hey, hey. Na kama huko wet wanafanya ni bado mwenzako anapaka mate ama nini?
Yeah.
Nini inafanyika kabisa?
Si ndio maana nimekwambia hata mkiromance mate lazima, si mtu wangu,
Anakupaka mate.
Si ndio?
So mechi yote anapaka tu mate.
Si yote. Sometimes tunatumia anointing oil. Unajua anointing oil?
Anointing oil.
Yeah.
Ndio hiyo maeneo ikue takatifu.
Eh, ikuwe safi, ikuwe safi ndio kufanya nyoka, umeelewa? Yeah.
Oh, we. Maajabu, sijaisikia haya. Hata niko sure wasikilizaji ama watazamaji wetu pia wanashangaa, hii mambo gani, lakini nasema kama bado hujafa hujaumbika.
Yeah.
Labda swali nyingine, nikuulize, wazazi wanasema aje kuhusu hiyo nini ama hawajajua?
Wazazi wanajua, walikuwa wameweza kunikataza, sasa nikatoka nyumbani. Mimi nikaamua kunini kwenda zangu. Unajua sasa hizi nifuatilia maisha yangu. Maisha ni yangu. Hawezi niambia kitu nataka, kenye nataka hao, na mimi najijua mimi mwenyewe nataka kenye mimi nataka. Yeah.
Oh, so sema mpaka sasa hivi bado hawajakubali wewe uko upande nyingine.
Eh, hawajakubali. Hawajakubali, yeah.
Na kuna hii chama ya nasema LGBTQ ambao gezi iko Kenya, iko duniani mzima.
Yeah, Kenya mzima.
Wewe ni member ama?
Yeah, mimi ni member.
Wewe ni member?
Yeah.
So maybe mna vile mnapatana ama ni ile tu kumtandao ama mko na ofisi zenyu mahali?
Sometimes Tuko na maofisi. Sometimes tunapatana, tunaongea. Sasa nikitafuta mtu sasa. Yeah.
Oh.
Yeah.
We, ni sawa sawa. So labda ukisema ukitafuta mtu, kuna mtu ambao umemcrushia, celebrity crush ama mtu yenye ambao ungetamani, so far so good?
Oh, mimi? Oh, kwangu nataka mtu wa nje.
Mtu wa Out of country.
Out of country. Yeah.
Sasa sema kama mtu ako UK, ako US, ako Saudi Arabia.
Ako UK. Ai, Saudi Arabia hapana. Maybe. Hey. Nataka mtu kama hata kama yuko mzungu, Mwarabu, Muhindi, iko sawa.
Ako sawa.
Yeah.
Oh, so unataka mtu maybe kwa serious relationship ama
A serious relationship. Yeah.
Ambao ita lead kwa marriage yani.
Yeah.
Lakini nchi mingi wamebani hiyo marriage. Sasa
Maybe to dating.
Director yangu labda US ka inakubaliwa?
Yes, yeah.
Kubaliwa kule ama sababu unajua Kenya hakujakubaliwa, Uganda pia, hizi nchi za karibu. US tangu Trump kuja siko updated, labda nitapiga research nijue.
Yeah, but unajua pa Kenya, I have one crush. Pastor Kanyari.
Uko na crush ya Pastor Kanyari?
Eh, Pastor Kanyari.
Mbona Pastor Kanyari?
Nakwambia nataka mtu akona utambi.
Sawa, tumia kamera kuambia Pastor Kanyari una uko crush na
Eh, Pastor Kanyari, I'm in crush on you. Nakupenda sana. Pastor Kanyari, I love you. Yeah.
Simama mwelezee ndio ajionee ni nini.
Eh.
Lakini Pastor Kanyari ni mzazi, ako na watoto na alikuwa na bibi na pia sasa na I guess anatafuta bibi.
Hata wenye wako huko majuu, hata wenye wako hapa Kenya, bado wako na watoto, wako na bibi, wako nao.
So wewe mbona tu Kanyari ama ni ile utambi wake tu unaotamani?
Eh, yeah.
So uonyesha Kanyari vitu zenye atakuwa anapata.
So Kanyari, I'm here, you see? Yeah. Kanyari. Kanyari, yeah. I'm here. Mwah. Kanyari.
Sasa hope maybe hii video itafikia Kanyari ajue kama so apart from Kanyari ama ni Kanyari pekee tu Kenya ndio wanasema?
Yeah, Kanyari Kenya, yeah.
Watu wengine hawana kitambi.
Ah, hapana.
Atwoli pia ako na kitambi.
Ah, sitaki hao.
Na Pastor Kanyari unaweza mpea style gani?
Ah, mimi doggy.
Pastor Kanyari utampea style gani?
Doggy, doggy.
Dogi.
Yeah.
Hebu tuonyeshe utamsetia aje?
Eh?
Tuonyeshe utampea vipi?
Doggy. Doggy.
Kwani atakupiga quick si? Kanyari nasikia anapiga 1 hour.
Ah, 1 hour.
Akitetemesha tu. Yeye mwenyewe ndiye alisema hivyo. Utawezana kweli?
Eh. Si nakwambia nishaikuwa kwa relationship na si ati mtu mmoja hivi. Nimekuwa nao. Na hapa, yeah.
Ni sawa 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 sawa. Basi hope Kanyari amepata habari.
Yeah.
Na asante sana, maybe tumeshajua kitu kimoja kuhusu gayism.
Yeah.
Na maoni yote ambayo imetolewa kwa hii channel ni yake Samdosh.
Yeah, Samdosh.
Sisi tumemhoji tu, lakini kila kitu ni yake. Na kama maybe kuna mwenye anakuwatch Ta provide namba yake, namba yako hapo chini, si ndio? Hapo kwa comment section.
Yeah, yeah. Yeah.
Ata reach out kama ni Imo, kama ni Telegram ama WhatsApp ama anywhere mta communicate.
Yeah.
Na hope utakuwa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. So guys,
Maybe can she show us some moves maybe? Yeah.
So guys, before tumalizie, atatuonyesha kwanza, sema aje kunengua. Tunengua kidogo tuone tu, uwanja ndio hapa, tuonyeshe.
Kutembea.
Tuonyeshe, moves tu, moves tu.
Tingisha. Tingisha. Chora hapa. Chora hapa. Chora hapa.
Ndio hiyo.
Kwani uko na style moja?
Style mingi, sio unafaa kuonyesha mwenye utapata naye.
Oh, mwenye utapata naye ndio utamuonyesha style, eh?
Yeah.
Wah, ni sawa sawa, ni sawa sawa basi, eh.
Yeah.
Hata mimi vile nilikuona sikuwa najua, vile nilisikia sauti ndio nikajua kumbe ni mwanaume. Hata
Yeah.
Like, maybe ukipata unataka, ni nini unataka kufanyia ama nini ungependa sana mfanye nendo, maybe nini wewe unataka kwake haswa?
Yeah. Kwa crush yangu.
Aya, crush.
Unasema unatafuta mtu.
Eh, natafuta mtu. Mwenye tutaweza kugrow naye. Yeah.
Mwenye unaweza grow naye.
Yeah. Yeah.
Naona ba umegrow ama kugrow si?
Yaani kuanza naye, yaani kuanza relationship.
Mzae naye?
Ah, mimi sijai.
Na bado huna nia ya kupata mtoto?
Ah, hapana. Watoto wangu ni kama hizo nini? Puppies, unajua puppies? Hizi chihuahua.
Chihuahua.
Yeah. I love chihuahua so much. Yeah.
Sawa sawa basi, taarifa imeshafikia na hope mwenye atatokea atajieleza tu.
Yeah.
Maybe kwa comment section ama namba yako tukishaweka hapa chini.
Yeah.
Atajitetea huko na huko.
Yeah.
Ama kuna kitu yoyote ambayo umesahau kutuambia, unaweza tuambia, uwanja ni wako sasa.
Kitu, sina kitu yoyote. Yeah.
Labda unataka kuongezea yenye maybe sijakuuliza. Ama kitu yoyote tu yenye unaweza ambia wasikilizaji wasikize.
No. Sina kitu yoyote. Yeah.
Sasa huyu amekuwa Samidoh. Amesema yeye aliamua hiyo njia nyingine, na amesema anatafuta mtu kama maybe kuna mwenye anatuwatch na ako hiyo njia nyingine. Mimi mwenyewe ni straight, that's why hata niko mbali kwa interview, ukiangalia mimi nimekuwa mbali sana naye, sitaki hizo temptation. So kama mtu ako willing basi, reach out, na guys, keep commenting, keep liking, keep sharing. Na maoni yote imetolewa ni yake ye mwenyewe, sisi ni uhoji tu ndio asikike. Kaput.
You're watching
Bunyore
Finest Entertainment TV. Like, share and subscribe, then ring the bell.